Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza huko Baringo ambapo familia moja katika kaunti ya Baringo imemfungia chumbani mtoto wao wa kiume mwenye miaka 22 anayesemekana kuugua maradhi ya akili. Mamake anasema ametafuta njia za kumtibu na kushindwa, na hapo ndipo walipoamua kuchukua hatua hiyo ili kumwepusha madhila ambayo yangemkumba iwapo angetoka nje. Kijana huyo amefungiwa kwenye chumba kwa miaka 12. Fatma Pole na taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Kaptoin, eneo la Kipsaram, kaunti ya Baringo, tunakutana na Kibitani Rotich. Ni kijana wa umri wa miaka 22 anayetajwa na wazazi kuwa na maradhi ya akili. Amekuwa akifungiwa ndani ya nyumba kwa miaka 12 sasa kwa sababu wazazi wake wanahofia akiachiliwa anaweza kupotea au hata kuhatarisha maisha yake.
Mimi nasikia chungu kwa watoto wangu. Mimi nalelea kwa watoto yangu sana.
Ingawa ana uwezo wa kusikia, Rotich hawezi kuzungumza. Nyumba hii ambayo paa lake limebomoka na kuwezesha mwangaza au hata mvua kupenya kunaponyesha ndipo anapolala. Hii ikiwa ni kwa sababu familia yake haiwezi kujikimu kimaisha.
Mtoto wangu nalala chini bila hata nguo, bila hata mleketi.
Ni furaha ya kila mzazi kuona wanawe wanaishi maisha mazuri, na mamake Rotich ana uchungu moyoni anapozungumzia hali ya mwanawe.
Hakuna mtu anasaidia hata kwenda wapi, hata kotirwokin akot mwasia mita.
Rotich hajapata matibabu kwa miaka 12 aliyofungiwa chumbani na hivi sasa miguu yake imeshambuliwa na funza. Kadri siku zinaposonga hali yake ya afya inaendelea kuzorota huku miguu ikianza kuoza. Juhudi za mamake na hata majirani kumuuguza zimeambulia patupu.
Mtoto nakula kabisa kwa chini.
Hata msaada ikitokea mahali kani isaidiwe na hii mtoto kabisa. Hii mtoto hakuna shida sana, hata mlangeta hana ya kujifunika, kitanda hakuna, analala chini.
Familia ya Rotich inamlaumu chifu wa eneo hili kwa kutochukua hatua yoyote hata baada ya ripoti kumfikia.
Mimi naona chifu, mimi naongea na chifu, hakuna kujibu.
Tulimtembelea chifu wa eneo hili Isaac Tobole katika afisi zake na alishindwa kutoa stakabadhi zozote kuthibitisha kuwa alikuwa ameshughulikia swala la Rotich.
No, unajua hiyo ile nimeandika nimepeleka siko mbele.
So you have to remain
Yes. Yeah.
Fatma Pole, KTN.